Na labda kuna watu hapa alikuwa anapenda kukaa nyuma. Unajua saa zingine hiyo kitu inatusumbuaga mpaka leo. Hiyo ya nyuma. John anaita roho. Hiyo inatusumbua mpaka tukiwa watu wakubwa, imagine. Sasa nakumbuka siku moja mimi nikiwa shule, na mimi sijasema watu waketi, watu wasimame. Unajua kusimama ni sacrifice. Kwa nyumba ya Mungu hatusimamagi tu hivi hivi. Tukisimama ama tuinue mikono, that is a sacrifice. Now, nikiwa shule mimi nilikuwa na vidonda vingi sana miguuni. Na kwa sababu nilikuwa napenda kukaa nyuma. Nyuma na pale kwa kona. Si nyuma tu, nyuma na kona. Sasa kwa sababu tulikuwa tunashindana, yule atafika mbele ndiye atakaa kona. So mimi kwa sababu nilikuwa na vidonda, wakati mwingi ninagongwa na desk, ninasikia uchungu. Na bado baada ya kugongwa, kesho tu nitakimbia kwa sababu nataka nyuma na kwa kona. Sasa angalia jirani yako, mwambie anza kukujaga mbele sasa. Tunaweza kupata viti vyetu katika neema yake Bwana kwa jina la Yesu. Bwana awabariki sana kwa sababu ya kuja kwa ibada ya leo. Wakati mwingine si rahisi pia kuja kwa ibada, kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo yanataka kutuzuia tusije. Na ninajua wengine wetu kuwa hapa umepigana vita sana, kama vile mama amesema, umepigana vita ili ukuwe kwa service. Nataka nikwambie kwamba kuna kitu chako katika ibada hii, na ndio Bwana hakutaka uikose kwa jina la Yesu. Na nataka ukiwa umeketi tu namna hiyo, mwambie Bwana, nataka kusudi lako litimie katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilifanya unilete leo, nataka Bwana kikatendeke kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni mwema sana. Angalia vile unavyotupenda, angalia vile unavyotujali. Leo ulitupa nafasi na Bwana, hatushukui kwamba ni kawaida. Imegharimu mkono wako Mungu kwa jina la Yesu. Katikati yetu kuna watu ambao wamepigana sana ili wakuwe kwa ibada hii. Jehova, naomba kwa jina la Yesu, kile ambacho kilisababisha ukawaleta Bwana, na kikafanyike kwa maisha yao kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho wako ambaye hutujua mawazo na mioyo, Bwana akaweze kutuhudumia wakati huu kwa jina la Yesu. Mimi naomba nipungue, wewe ukaongezeke kwa jina la Yesu. Pokea sifa, maana unachukua usukani na unazungumza na watu wako, maana unawapenda. Pokea sifa na heshima zina wewe kwa jina la Kristo Mwokozi wetu, tuomba tukiamini. Kanisa tuseme amen, amen, amen. Mimi nina raha sana na furaha sana. Naitwa Robert. Nimesikia kama mama amenibatiza ingine, lakini naitwa Robert. Naitwa Robert. Na ninapenda Yesu. Mimi ukweli nampenda Yesu kwa sababu kuna mambo mengi sana hii ulimwengu singeyapata isipokuwa kwa Kristo Yesu. Mimi kusimama hapa leo hapa, this is a miracle by itself. Ninapenda vile dada yetu alikuwa anatuambia kesha hapa, na hamukukuja kesha jamani. Anasema hata haki, because it was powerful. It was powerful. Ilikuwa ya ajabu sana. Na mimi niwahimize pia mkuje hata kesha. Ikitangazwa kujeni kwa jina la Yesu. Alikuwa anatuambia mimi kusimama, kama hauna muujiza wowote unaweza kutestify. Akatuambia uniangalie, mimi ni testimony. Nimetoka kilomita nyingi sana mahali ambapo nimezaliwa kuwa hapa, na vile ambavyo nilijikuta nimefika Isiolo na huko mtu nyinyi nakaa, ilikuwa muujiza tu.
Sasa zingine ndio nakaaga leo naangalia, ninaona connection ya Mungu kwa maisha yangu sana. Hata mambo yalikuwa mazito na magumu sana, ninaonaga sasa ilikuwa connection tu ya Mungu. Siku moja Joseph alipouzwa na akawa Misri, siku moja ilifika wakati ndugu zake walikuja, aliwaambia, nyinyi mlinikusudia mabaya. Akasema lakini Bwana alikuwa ananikusudia mazuri. Akasema ili anitume ili siku moja kama hii niwasaidie. Nataka niwaambie wapendwa, life inakaaga saa zingine vile hatukuipanga na vile hatukuitaka na vile hatukuiwaza na vile hatujawahi expect. Lakini nataka niwaambie, siku moja ukikaa chini utaanza kujoin the dots, uanze kuona Bwana kumbe alinipeleka hapa ili kukue hivi, kumbe Bwana aliniingiza hapa ili nitoke nikiwa hivi. Nataka mjue wapendwa, kwamba tuna Mungu ambaye hatatuacha na hatatupungukia, haijalishi ni nini tunapitia. Jina la Yesu litukuzwe. Yale tunapitia na majaribu tunayopitia haifanani, na ndio kila mtu ako na utukufu wa kivyake kulingana na mahali ambapo Bwana amekupitishia, kwa sababu Mungu huwa anafanya hivyo ili utukufu ukadhihirike na ukaonekane. Nataka niwaambie wapendwa, tuna kitu kizuri sana ambacho kimefanyika katika maisha yetu, and this is Christ in us. Hiyo ndio jambo la ajabu sana limefanyika. Nataka niwaambie, hamujajua kwamba ile pesa unataka sana hainaga maana. Nataka kwanza utafakari hiyo, kwa sababu ninajua unataka pesa sana. Nataka nikuambie, si pesa unahitaji. Jana nimekutana na mzee mmoja kijana, si mzee sana, hana umri mkubwa, na nikamkuta analia. Na si rahisi sana wanaume kulia, si rahisi sana. Nikamkuta analia na nikawa interested kumuuliza ni nini kinafanya alie. Akaniambia, Pastor, mimi nina matatizo. Pastor, mimi niko na stress. Na analia sana. Na nikaketi sasa ili aniambie, na akaanza kuzungumza na akaanza kuzungumza, akasema jambo moja ambalo lilifanya nishukuru Mungu sana. Akasema, Pastor, mimi sina shida ya pesa kwa sababu niko nazo. Akaniambia si pesa inanisumbua, niko nazo. Kumbe nikajua pesa ile tunaonaga kama ndio tunahitaji sana, kuna wako nazo na bado wanasumbuka na wanateseka. Wapendwa wangu, Kristo katika mioyo yetu, hicho ndicho kitu dunia hii inatamani sana kuwa nacho. Christ, Kristo peke yake. Na hiyo ndiyo zawadi ya ajabu sana ambayo wewe unapaswa kuifurahia every day, kila siku kwa maisha yako, kwa sababu Christ is a package. Kristo anakujaga akiwa kifurushi ambacho kimebeba vitu vyote ambavyo tunahitaji. Napenda huu wimbo unasema nikiwa na Yesu niko na vyote. Because that is true. Because Christ is a package. It is very unfortunate kwa sababu tuko na watu ambao wameokoka lakini bado hawajaelewa na hawajajua ni nini hicho ambacho wamebeba. Paul anasema kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 27, anasema hii ni siri ambayo ilikuwa imefichwa kutoka zamani. Anasema lakini leo imefunuliwa. Anasema na hiyo siri ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tukiwa na Kristo tuko na advantage. Nataka niwaambie wapendwa, sisi ni watu wa tofauti sana, si kwa sababu sisi ni weupe, ni warefu, ni wanono, lakini kwa sababu tuna Kristo ndani yetu. And this is the consciousness ambayo tunapaswa kutembea nayo. Na wakati Mkristo anaanza kutembea na huu fahamu na hii kujua kwamba kuna Kristo ndani yangu, hakuna vitu itakutetemesha hii dunia, na hakuna kitu itakukosesha amani, hakuna kitu itakufanya ukuwe na stress when you have Jesus in you. So wapendwa, mimi napenda huyu Yesu sana, amenitoa mbali na ninashukuru kwa ubali huu ambao nimefika sana hata kuwa hapa leo. Kristo amenisaidia na akaniwezesha. Now tumekuwa tukifundishwa kuhusu Roho Mtakatifu na hapo ndipo tunaendea na tunasema kwamba tunaingia kwa chumba cha juu, na siku ya mkesha tukaambiwa mahali pa juu ni mahali pa maandalizi, mahali pa juu ni mahali pa uvuvio, mahali pa juu ni mahali pa urejesho, mahali pa juu ni mahali ambapo tunakutana na nguvu na uwezo ambao unabadilisha maisha yetu. Na tunapozungumza kuhusu Roho Mtakatifu, wakati ambapo tunaokoka tunahitajika kuamini Kristo. Maana Paulo anasema ukiamini kwamba Kristo ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, ukiamini na moyo na kinywa ukiri, anasema unaokolewa. Na wakati ambapo tunaokolewa, wakati mtu anaokoka, anaingizwa kwa familia, anazaliwa kwa familia nyingine. Mimi baba yangu alikuwa anaitwa Mushemi na aliaga miaka mingi, na so mimi huwa ninajiitanisha na Mushemi kwa sababu ndiye alinizaa. Lakini wakati ambapo niliokoka, nilizaliwa katika familia ingine. Paul anasema vizuri sana kwa Korintho, anasema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na Biblia inasema ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa ni mapya. Hiyo ni kusema mtu amezaliwa. Leo hii mtoto akizaliwa saa hii hana historia ingine. Hakuna historia tunaweza kusema ati huyu mtoto angalikuwaga mzuri sana. Tumezika mtoto juzi, alikuwa hana miezi mingi sana na hakukuwa na historia ya marehemu, kwa sababu huyu ni mtoto, hana historia yoyote. Paul anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote amekwisha na amekuwa kiumbe kipya. Na ndio tunasemaga I'm born again. I'm born, nimezaliwa. Na kwa sababu umezaliwa katika familia nyingine, unaingia kwa familia ambayo iko na tradition yake, iko na tamaduni yake, iko na vile ambavyo huwa inaishi. Na hiyo familia sasa ni lazima uanze kukua, kwa sababu umezaliwa, unahitaji kukua ukielewa vile hiyo familia huwa inasonga mbele. Na sasa ili uanze kukua, Ili uanze kushika na kushikamana na hiyo tamaduni, unahitaji the Holy Spirit, unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye hutusaidia kuishi maisha ya Kikristo. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kugrow. Ninajua kwamba tunaelewa kwamba mtoto akizaliwa, huyo mtoto inahitaji apewe maziwa, inahitaji anyonyeshwe ili akue. Na Peter anasema kwamba tuyatamani maziwa ya neno la Bwana. Na so huyo mtoto kwa sababu anahitaji kukua, anahitaji anyonyeshwe, na akifika wakati wa kula chakula apewe chakula pia ili aweze kukua. Now, me and you, wakati tumeokoka, we need the Holy Spirit to grow. Mtumishi wa Mungu amezungumza leo asubuhi kwa ibada hiyo ambayo imepita, na akatuambia mambo yale ambayo yataonyesha kwamba mtu ako na roho. Nataka kusema kitu kingine kitaonyesha mtu ako na roho ni growth katika maisha yake ya kiroho. Kuna watu ambao wako kanisani lakini miaka ile waliokoka hawachange, hawatokagi mahali wako. Hebu angalia jirani yako na macho ya serious, muulize, wewe tangu uokoke kuna improvement? Akwambie ni gani hiyo ameimprove ni gani? Wewe inakuwa ati wewe tu utakuwa unaingiaga kanisani tu unakalia kiti and then ikiisha unasonga. Hiyo ingine unakuja mwaka moja inaisha, miaka 2, miaka 3, you don't grow. Sikia nikwambie, ile kitu unahitaji, it is the Holy Spirit. Hebu niwaambie, Paul katika kitabu cha Wakorintho anaongea kuhusu the carnal man. Huyo ni mtu wa mwilini, na anaongea kuhusu a mature man ama mtu wa kiroho. Na katika nyumba ya Bwana tuko na watu ambao hawagrow, wanakaa wakiwa carnal man. Carnal man ni mtu ambaye ameokoka ndio, ako na ushuhuda ndio, lakini kuna vitu anafanyaga hata wewe unastuka. Anaweza enda disco. Watu wanaenda disco siku hizi John, ama inaitwa mugithi siku hizi, inaitwa sherehe. Anaweza enda kupiga sherehe, na kama kuna kunywa kitu yeye hana shida, anaweza gonga moja for the Lord. Eh? Eh? Na akuje tu ibada na tusifu na yeye na tuabudu na yeye na arudi nyumbani. That is a carnal man. Si kwamba hajaokoka. Ameokoka lakini hagrow. Mimi huwa naambia watu hivi, mimi nilipookoka kwanza nilihubiriwa kwamba kuokoka ni kuachana na dhambi, na nikaokoka nikakubali, nikasema I'm ready, niko tayari niachane na dhambi. Lakini nilipookoka, wapendwa, hizo dhambi niliambiwa mtu anaachana nayo zilinisumbua. Bwana asifiwe. Ama nyinyi mliokoka siku ile uliokoka mambo yote pi. Nilikuta ninakaa kimaisha ingine, nimeokoka ndio, lakini sasa ile vitu ninafanya sipendi hata mimi.
Nakaa ninajiuliza, na niliokoka wapi? Kwa sababu kuna kile niliexpect kwamba nikiokoka mimi siku hiyo ninafanyika mtakatifu wa watakatifu. Na so nikawa na shida sana na nikasumbuka sana for many, many, many years. Kasumbuka sana, vitu zinanisumbua sana, mpaka siku ile nilikuwa na encounter ya Roho Mtakatifu. Wakati huo ndio nilianza kugrow. Wakati huo, unajua hawa watoto tumezaa wa kawaida, hii watoto wa kawaida, huyo mtoto wako umezaa, alipozaliwa, hata ungemuombea maombi ile yoyote inaweza kuombwa, ama uite wachungaji wakutane kwako wamuombee, azaliwe leo aende kesho, ingewezekana? Kwani maombi ndiyo ingekuwa na shida? Ni kwa sababu huyu mtoto kuna kitu kinaitwa growth, kuna kitu kinaitwa kukua, na ni lazima akue. Na wakati ambapo mtoto anakuwa, ndio anaendaga akishinda mambo mengine. So watu wengine hata si vitu vingi wanahitaji ili maisha yao ikuwe sawa, wanahitaji tu kugrow, wakigrow. Hata katoto kanatembea hapa, siku chache ambazo zimepita hapa, kalikuwa kana crawl. Is it true? Kalikuwa kanatambaa huku na akagesimama, hata mungefanya nini, hata kagendewa fasting. Lakini wakati wake ulipofika wa kusimama, kalisimama bila maombi yako na bila fasting yako. Halo. Na sasa hivyo kanatembea, siku chache zijazo hapa katakuwa kanakimbia na hujaenda fasting, kwa sababu vile kanakuwa kanaenda kakiacha mambo zingine. Na wakati ambapo tunaanza kugrow, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye hutusaidia kugrow. Wakati tuna grow, vitu vingine tunashindagwa kama ni sisi tu tulikuwa tunafanya, kwa sababu tumekuwa. Nataka tusome Luka sura ya 24 na mstari wa 49. Roho Mtakatifu ndiye atakayetusaidia. Napenda vile mtumishi wa Mungu amesema, wakati mwingine tumemeja sana kwamba ili tujue umejazwa Roho Mtakatifu ni lazima urabashaike. Ili tuamini kwamba Roho ametembea hata wengine kwa maisha yetu, tunaamini kwamba Prisha alikuwa powerful kwa sababu aliniguza nikaanguka, kwa sababu aliniguza nikatetemeka. Hiyo ndio tunaamini kwamba sasa Roho alikuwa present. Kuna kazi ambayo Roho huwa anafanya, na mtumishi wa Mungu alisema transformation. Roho Mtakatifu anakujaga kutubadilisha, anakuja kuleta the good version of you, ile kitu kizuri ambacho kinakuhusu. Analeta ile sura, si hii ya mwili, lakini sura ingine ya rohoni ambayo inaweza kupendeka, kwa sababu kuna karakta, kwa sababu kuna tabia ambayo unaanza kuwa nayo. Wapendwa, Roho Mtakatifu anakujaga kubadilisha tabia yetu. Tunakuwa na tabia ambayo inaitwa tabia ya kiungu, na hiyo inaweza kufanywa pekee na Roho Mtakatifu. Biblia inasema Luka, nimesema Luka sura ya 24. Luka sura ya 24. Bwana atanisaidia, ni sitatumia muda mwingi, sitatumia muda mwingi kwa sababu kuna yale yako mbele zetu. Mstari wa 49. Na huyu ni Yesu alikuwa anazungumza baada ya kufufuka, alipokuwa na wanafunzi wake, akasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Nataka tusome Isaya chapter 40, Isaia sura ya 40 mstari wa 29. Isaia 40. Isaya sura ya 40 na mstari wa 29. Aha. Iko hapo inasema, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hii ni ya muhimu sana. Bali wale wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tunaposema kwamba tuko kwa majira ya kupanda kwa hicho chumba cha juu, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi, akawaambia kwamba msiondoke Jerusalem. Napenda hiyo sura ya 24 ya Luka mstari wa 49. Kuna jina inasema, anasema tarry. Na nilipokuwa ninaangalia jina tarry, maana yake ni kugojea zaidi ya ilivyokusudiwa. Tarry. Tarry ni kukawia kuondoka mahali, kukawia sana. Nao Yesu aliwaambia gojeni, msitoke chumba cha juu. Na nataka mjue kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuwaashia roho hata bila kugonja. Lakini kwa dakika ambazo niko nazo, ninataka tu nizungumze hiyo kutarry, kwa sababu hiyo ndio italeta ahadi. Wakati wamegoja, wakati wamekaa, akawaambia nayo ahadi itaashiriwa. Hakuna wakati ambao Mungu hufanya kazi katika maisha ya mwanadamu kama kipindi cha kugojea. Hakuna wakati ambao maisha ya mwanadamu inakuwa transformed kama wakati wa kugoja, na hakuna kitu kigumu kwa maisha ya mwanadamu kama kugoja. Kwa nini kugoja ni ngumu? Kwa sababu Kuna kitu urgent ambacho unahitaji, na hii kitu ni urgent sana. Inakaa inakwambia mimi sina muda wa kugoja. Siku moja ndugu yangu akaja kunitembelea akiwa ametoka huko nyumbani, na sasa alipokuwa kwangu akagonjeka sana, akagonjeka sana. Mimi sikuwa nimeelewa alikuwa amefanyiwa operation, na so akashikwa na ugonjwa na ilikuwa so serious, na ikabidi tumpeleke hospitali usiku. Now kulingana na vile analia, vile analia, ndio nasikia kuambia dereva, ongeza mbio ya hii gari, maana tunataka tufike haraka, kwa sababu ninaona kile kitu kitafuata. Ninakaa kwa gari hivi, ninasikia kama, sio kama umewahi kuwa kwa gari ukasikia kama utashuka wewe ndio uko na mbio kuiliko. Tukaenda na kwa neema ya Bwana tukafika hospitali. Tulipofika hospitali nilikuta laini ya wagonjwa wengine. Mambo ikawa ngumu sana kwangu. Ninakalia kiti, ninasimama. Sasa ndugu yangu ameenda kulala pale kwa nyasi. Ninaposikiliza kilio yake, ninaruka mtu mmoja bila kujua. Sasa daktari akaja, akaona nikiruka mtu, akaniambia, sasa wewe ndiye utakuwa wa mwisho. Haujui vile nilisikia. Nikasema, Bwana, kwa nini ulininyima masomo nikuwe daktari? Akaanza kuita wagonjwa. Nikiangalia hii line, nikiangalia watu naona kama wamekuwa milioni na ni mimi wa mwisho. Mwisho nikaona hapana, hatutatibiwa hapa. Kamchukua tena, tukaenda kwa hospitali nyingine. Tulipoenda kwa hiyo hospitali, kwa bahati nzuri ama mbaya, yule daktari aliniambia ndio wa mwisho, ndio niliona kwa hiyo hospitali. Nikasikia kama nitachukua mgonjwa tena nihame hii. Lakini Bwana ni mwema, alitibiwa na akapona na anaendelea vizuri. Ninataka kusema kuna uchungu kugoja, na hakuna mwanadamu, hata mimi na wewe, unaweza kugoja wakati uko na muda wa kugoja, lakini wakati hauna muda ni vigumu sana kugoja. Na sasa anaposema wait, anasema msiondoke. Hawa watu wanataka kuondoka sana, kwa sababu pia hii kitu wameamini na wanafuata. Huyu mtu anaitwa Yesu hatakikani pia. They want to go, lakini wameambiwa ngoja. Kwa nini tungoje? Kwa sababu wakati ambapo tunaundwa ni wakati wa kugoja. Mahali ambapo tunafundishwa trust, mahali tunafundishwa faith, it is in our place of waiting.
Yule mtu amejua Mungu na akamjua vizuri, yule mtu amekuwa na encounter na Mungu, ni mtu ambaye amepitishwa kwa kipindi cha kugoja, kwa sababu wakati wa kugoja ndio wakati self, kwa sababu wakati mwingi tumejawa na sisi, tumejawa na ubinafsi, tumejawa na wanadamu ni mwingi sana. Na Bwana anataka tuende chumba cha juu that we may die to self, kwa sababu Roho wa Bwana huja to a surrendered vessel. Unapokeaga nguvu wakati ambapo umefahamu na ukajua kwamba wewe hauna power. Na kila mtu hii dunia anataka power. Si tumesikia hata wengine wanataka power. Hii dunia tunahitaji power, kwa sababu kusurvive hii dunia unahitaji power. Na ndio hii dunia tuko na watu wengi sana wanakimbia kwa wachawi. Wanaenda huko kwa nini? Kwa sababu wanataka. Na saa zingine watu wamegoja, wengine wamegoja kanisani kwa sababu ya Mungu. Inakujaga wakati mtu amewait, wakati mtu amesurrender, kwa sababu inakuwa gumu sana kuwait. Wanaenda mahali ambapo inapatikana kwa urahisi. Wakaambiwa, ngojeni huko, kaeni huko mpaka mvikwe nguvu, kwa sababu hii nguvu itakuja juu yenu wakati mtarealize kwamba nyinyi hamwezi, kwamba nyinyi mnahitaji mwingine, mnahitaji nguvu ingine ili mshinde. Wakaambiwa ngojeni, na mkigoja nguvu itakuwa juu yenu. Isaya anasema kwamba vijana watazimia na wanaume wataanguka na kuchoka. Hii dunia kuna kuzimia kwingi sana, na hebu niwaambie wapendwa, wengine wetu hatusurvive kwa kitu kingine, tuna survive tu kwa sababu kuna power ambayo tumepokea. Napenda vile mama amesema hapa, akasema wengine tunapitia mazito sana, hata hatuna reason ya kucheka na kufurahi kwa sababu ya mambo tunayopitia, lakini because kuna power ambayo tumepokea, hiyo ndio inafanya tuwe na amani tele katikati ya kuzingirwa, katikati ya kuzungukwa na mambo mengi, tunaweza kuwa na amani. Because when power comes upon you, wakati nguvu ya Roho inakuja juu yako, inakufanyaga, inakutoaga from the natural to the supernatural. Wengine wetu ya supernatural, si watu tu vile unatuangalia hivi. Tuna survive kwa sababu ya supernatural. Isaya anatoa picha. Kuzimia na kuchoka, that is natural, kwa sababu mtu wa kawaida anaweza kuzimia na anaweza kuchoka. Wapendwa, wakati Roho anakuja juu yetu huwa anatusaidia kufanya the supernatural. Kukula chakula Kutoka Januari mpaka Disemba, hiyo ni natural. Lakini kuwa na wakati wa kufast, una fast siku 3, una fast siku 7, una fast 21, that is supernatural. Kulala wakati wa usiku 444 vizuri sana, that is natural, sababu kila mtu anafanya hivyo. Lakini kuwa kwa kesha na kukaa macho bila kulala, that is supernatural. Ah, Jesus. Kuinua mikono kwa ibada, that is supernatural. Vitu zingine usipuuzage tu hivi hivi. Unajua saa zingine mimi nasoma Bible ninashangaa. Paul anaandikia Warumi, anasema spirit, anawaambia spirit atahuisha miili yao ambayo ni ya kuharibika, mortal bodies. Anasema akija roho kwa mwili yako anakufanya muyudi. Bwana asifiwe. Sisi si watu wa kuzeeka zeeka hivi hivi. Kwa sababu tukireceive spirit, tuna receive uhuisho, tunapokea uzima. Isaya anasema baada ya vijana, na anaposema vijana anasema kuhusu strength. Mahali popote unaona kijana, that is a symbol of strength. Nilikuwa ninaambia vijana siku moja tukiongea na wao, ninashangaa siku hizi kwa sababu tuko na vijana ambao hawaonyeshi symbol ya strength. Wanazimia na kuchoka, lakini anasema bali wale, tuwekee hiyo mstari tusome wote pamoja, maana ni ya nguvu sana. Rabozagabagash. Hiyo Isaiah chapter 40. Aha. Aha. Inasema lakini wote, yangu inasema wanaomtegemea Bwana. Hii ni gani yako John? Version gani yako hii? Hiyo ni gani? Inasema hivi, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hiyo sasa ndio tunasemea hiyo nguvu mpya, wanaomngojea Bwana. Eagle, hii eagle inaongelewa hapa. Eagle wakati amekuwa mzee, wakati amefika mahali ameshapa, anasikia sasa hawezi hata kuwinda, anapandaga. Na ndio tunasema kwamba tunapanda kwa upper room. That is our place of strength. Anapanda huko milimani na anaenda anaingia kwa cave. Akiingia huko anatoa manyoya yote ya mwili wake, anatoa yote, anakuwa hana. Alafu huu mdomo wake anagongesha mawe mpaka inaisha hii. Alafu sasa anakuwa na kipindi cha kuwait, hii ambayo Isaya anaongelea. Anakuwa na kipindi ambacho atatulia akae kwa cave, na akikaa kwa hiyo cave, manyoya inaanza kutoka mpya na mdomo wake Unakuwa mpya. Na ndio Daudi alikuwa na hii revelation, akasema, "You renew my youth as the eagles." Hivyo ndivyo tai anafanyaga. Sasa akitoka kwa hiyo cave, akianza kuwinda, hakuna kitu anaweza miss, kwa sababu nguvu yake imefanywa upya. Isaya anasema wale wamngojeao Bwana, anasema watapata nguvu mpya, mabawa yao. How I pray and desire kwa jina la Yesu kwamba tutakubali kuingia kwa hiyo upper room, kwa sababu huko ndio tunaacha madhaifu yote, ndio tunaacha zile vitu ambavyo vinatuzuia. Anasema hao watu wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Anasema watapaa juu kama tai. Tai ndiye ndege peke yake anaweza kuruka juu sana, anaweza kuruka hata juu ya mawingu. Inasemekana tai wakati ambapo kuna storm, wakati ambapo kuna mvua kali, tai anaweza kupaa na aende juu ya mawingu ya mvua. Wakati kunanyesha huku na mastorm ni mingi hapa, tai ako kwa raha. Hivyo ndivyo inafanyika kwa wale wanaomngojea Bwana. Sijui kama umekutana na watu ambao wanakupea life yao, maisha yao vile iko. Ukiangalia huyo mtu unaona hata unashindwa ana survive namna gani, na ukiangalia huyo mtu ako na furaha, ako na amani. Ni kwa sababu ya nini? Amepokea nguvu mpya. Anaishi mahali ambapo storm haiwezi mess maisha yake. Wapendwa, nataka niwaambie, wakati mwingine Wakristo tunapigana na tunaomba sana kwa sababu tunataka kusiwe na storm katika maisha yetu. Hakuna mtu anapenda storm kwa maisha yake, na wakati mwingine tunaomba sana isikuje, lakini nataka niwaambie ukweli ni kwamba storm itakuja, lakini tuna nguvu ya kupaa juu ya storms. Mahali pa kungoja ndiyo mahali pa kupokea nguvu mpya. Mimi ninakuwaga na shida na Wakristo ambao hawanaga time yao na Mungu. Mimi zile siku nimejengeka sana kiroho ni siku zile ambazo ninataka kukaa peke yangu. Yule mke wangu ninapenda sana, wale watoto wangu ninapenda sana, siwataki wakati huo. I want to be alone. Na mimi hutorokea watu, niko na tabia kutorokeanga watu. Hebu niwaambie wapendwa, watu wa Mungu, kuna nafasi za ajabu sana ambazo tuna miss, nafasi za kuwa wewe peke yako na Mungu. Jacob alifika hapo wakati anatoka kwa Laban. Biblia inasema akavukisha mifugo, akavukisha wake zake, Akavukisha watoto, akavukisha ng'ombe na ngamia na kila kitu. I love this scripture. Nasema kwamba na Jacob kabaki peke yake. That is the season. And that was the season of his encounter. Huo ndio wakati ambapo alikutana na malaika na life yake ikabadilishwa. Wakati mwingine sisi tunataka kukuwa na kila mtu kila wakati. Unaweza kosa kugrow. Wakati ambapo hauna nafasi yako na Bwana, ili tai awe na nguvu mpya, ni lazima akae mahali pa peke yake. Si mahali pazuri sana, lakini ndiyo mahali pa nguvu. Anasema wanaomngojea Bwana atawapa nguvu mpya, wataruka kwa mabawa kama tai. That is supernatural. Kuruka kwa mabawa, kutembea kama mtu, hiyo ni natural. Lakini unapopaa, that is supernatural. Haiwezekani without the Spirit of God. Anasema watatembea, wataenda kwa miguu na hawatachoka. Watu wanaweza kutembea na wachoke, na kuna wale wametembea hata katika haya maisha ya kiroho, wametembea na wamechoka, lakini anasema watatembea na hawatachoka. Nataka niwaambie kanisa la Kristo, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunamhitaji sana kuliko kila kitu. Hapo ndipo mahali ambapo we can gather our strength, ile itatusaidia kuvuka kila storm katika maisha yetu. Hii dunia tunayokaa, wapendwa, iko na a lot of storms, na wakati mwingine tunajaribiwa every day, tunajaribiwa kufanya yale mambo ambayo hatungependa kuyafanya. Tunatamani kuwa na tabia, na nilianza kwa kuambia kuna tabia ya mwilini. Kile ambacho Mungu ana desire sana, ana desire sisi tuwe tofauti, na hii ndio imekufanya ukue ulimwenguni, hii ndio imekufanya uokolewe, kwa sababu Jehova anataka watu waone tofauti, wajue kwamba kuna mwanadamu anaweza kuishi ulimwenguni, akuwe katikati ya mazingira ambayo watu wengine wote wanapitia, lakini awe tofauti. Anataka niwaambie, unaweza kuwa tofauti. Paul akiandikia Wagalatia, nikimaliza, akiandikia Wagalatia sura ya 5, mtumishi wa Mungu alitaja hiyo. Ni muhimu sana nitaje Wagalatia sura ya 5. Paul ndiye yule mtu alijaribu kuzungumza maisha ya mwilini na maisha ya rohoni. Na nataka muelewe kanisa hili ni kanisa ambalo alikuwa na address, si watu wa mataifa, si watu hawajaokoka. Alikuwa anazungumza na kanisa la Korintho, na alikuwa anataka kuonyesha tofauti ya mtu anayeongozwa na Roho na mtu asiyekuwa wa rohoni, kwa sababu unaweza kuwa umeokoka, ndio uliamini na ukaombewa na ukaokoka, lakini sasa bado hautembei, haukai maisha ya rohoni, kwa sababu bado hauna Roho Mtakatifu. Wakati mwingine Unajikuta kwamba unasumbuka na mambo mengi sana. Paul katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, mstari wa 22. Na hiki ndicho kitu cha ajabu sana ambacho Roho Mtakatifu hufanya, na hii ndio unapaswa kuanza kuexperience wakati unatembea na Roho. Haya ni mambo yanapaswa kuonekana katika maisha yako. Hii ni karakta ambayo inapaswa kuwa inaonekana. Tuko na Wakristo wengi sana ambao hawana karakta ya Kristo, na hiyo ndiyo shida tuko nayo sana ya kanisa, sababu unakuta tuna watu wengi lakini tabia yao si ya Kristo. Paulo anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ukisoma kutoka mstari wa 19 anasema na haya ndiyo matendo ya mwili. Na hapo sasa ndio utakuta vitu vyote, wivu, shuki, faraka, nini, zote ziko hapo. And it is very unfortunate kwa sababu tuko na Wakristo ambao hawapendani. They are saved lakini hawapendani. Tuko na Wakristo wameokoka lakini wana wivu sana. Unajua kuna mtu ameokoka na ni wa kanisani, lakini akisikia tu mtu kuna ndugu amebarikiwa, amekuja na kagari nabarikiwa hapa na our presbyter. Dada amebarikiwa, ni nyumba inaenda kufunguliwa kwake. Na shida ya vitu zingine isipokuwa Roho akusaidie, kwa sababu zinakaaga ndani. Kuna vitu ambavyo tukikuangalia hivi hatutajua. Kwani kuna mtu utaangalia hivi ujue ako na wivu? Baba Joy, unaweza kuangalia mtu hivi ujue huyu ako na wivu. Hiyo ni kitu inakuaga ndani, na mtu atakushekesha, akushekeshe kabisa, na anaangalia hiyo nguo umevaa na anauliza asishikwe hata na msumari iraruke. Because hiyo ni mambo yanakaaga ndani ya mtu, na wakati mwingine huwa tunajaribu kuyakava sana na sura ambayo tunaweka na kicheko ambacho tunaweka, na isipokuwa Roho Mtakatifu aingilie akupe uwezo wa kupambana, because kuna mtu ni mwokovu mzuri sana, lakini anajua mimi nikiona mtu ananipita, nione mtu amefanya kitu akanipita, kitu inakupanda. Kiwaru hiyo kiwaru inapanda, na unajaribu hata kusema Bwana asifiwe, kweli nimeokoka, lakini siku hiyo ingine ukiona utasikia hivyo tu. We need the Spirit of God. Roho Mtakatifu ndiye anasafisha hayo mambo. Unakuwa na hili tunda, tunaambiwa tunda la Roho. Watu wanapokuangalia wanaona mtu ambaye anaweza kupenda. Wakati uko na upendo, unapenda hata watu wasiopendeka. Sijui kama umekutana na watu ambaye mtu amekosewa na mtu sana, lakini still anapendana. Tunaposema upendo, Hatusemi upendo wa kupendana kwa sababu tunajuana. Tunapendana kwa sababu tunafanyiana mazuri. Tunaposema amani, hatusemi amani kwa sababu maisha yako ni nywee. Tunasema amani ile ambayo hata wakati uko katikati ya moto, hata wakati unapitia mazito sana, unaweza kusimama hapa na uinue mikono useme na kushukuru Bwana, wewe ni mwema, because you have the peace and the peace of God ambayo inatokana na Roho Mtakatifu. Wapendwa, nataka niseme kwamba tunahitaji Bwana atusaidie katika jina la Yesu. We need this power. Tunahitaji hii nguvu ambayo inatokana na Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu ndiye anaweza tukubadilisha, kwa sababu haya mambo Paulo anazungumza kutoka mstari wa 19, hiyo ni natural. Kuchukiana ndio natural kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Mwanadamu wa kawaida akishukiana anaonaga fahari. Hivi kama umekutana watu wanakuambiaga mimi hata hatuongeleshani. Unajua mimi naweza nyamazia mtu mwaka mzima na analinga. Angalia jirani yako na macho ya serious, muulize kuna watu hauongeleshangi. Mwanadamu wa kawaida anakuaga hivyo. Na ukikuta uko kwa hiyo ma situation unakuta umerudi sasa kwa mwanadamu wa kawaida. Ehe, John anasema umefika nyumbani. Lakini supernatural man, mtu ambaye ako na roho, hata mtu akikuonyesha nini, you still love them. Unawaongelesha. Wakati mwingine hata ni sisi tuna initiate talks. Mtu hataki kutuongelesha, lakini tunamuongelesha tu. Tunamforce kuongea. Because you are supernatural. Watu wanashindwa, huyu na ndio nilimfanyia, kwa nini anafanya hivyo? Because we are supernatural. Kwa sababu tuko na roho wa Bwana. Tunahitaji roho wa Bwana. Inua tu mkono wako, mwambie Bwana, ninakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Spirit of God, we need you. Spirit of God, we need you. Tunakuhitaji sana Roho. Sisi tunapungukiwa, tunapungukiwa, tunapungukiwa sana. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako. Sasa tusaidie, tunataka kurudi kwa chumba cha juu katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yametulemea, kuna mambo ambayo yametushinda. Bwana, tunarudi huko kwa jina la Yesu. The press of our strength in the name of Jesus Christ. We need this renewal in our lives, oh God, in the name of Jesus Christ. Kuna sehemu za maisha yetu ambayo tunahitaji Bwana ukatupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Majira haya ya kurudi kwenye chumba cha juu, Baba wetu na Mfalme, tuwezeshe kukaa pale. Help us to tarry in the name of Jesus Christ that we may receive this transformation of our lives, oh God, in the name of Jesus Christ. Tunatamani watu wakitutazama wakakuone wewe kwa jina la Yesu Kristo. This is our prayer in the name of Jesus Christ. Baba wetu tusaidie, tuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, tunakupenda kwa jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu, mambo mengine yamekuja kwetu, maana yanataka tufahamu kwamba sisi tunakuhitaji katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kuelewa kwamba tunakuhitaji sana katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie na utuwezeshe, wewe ni mwema. Ninakutukuza kwa sababu Bwana unatupa nguvu mpya na tutapaa juu kama tai, hatutachoka kwa jina la Yesu. Wanaopitia dhoruba Bwana, kwa jina la Yesu ninakuomba wasaidie, wape nguvu mpya, wakaruke juu ya kila storm kwa maisha yao, kwa utukufu wa jina lako Bwana, kwa jina la Yesu. Pokea sifa, maana unastahili. Kwa jina la Kristo Mwokozi wetu tuomba tukiamini. Kanisa la Bwana tuseme amen, amen. Bwana abariki sana, watendee mazuri kwa jina la Yesu. Asanteni kunisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awasaidia, wawezeshe kwa utukufu wa jina lake.
Kwa jina la Yesu. Nataka sasa tushikanishe mikono yetu as we appreciate our mom kwa jina la Yesu, tunapomleta kwa jina la Yesu. Amen. Karibu sana mama.
Asante sana mchungaji, si hiyo imekuwa powerful. Tumebarikiwa sana. Roho wa Bwana atusaidie, Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na hayo yote ambayo amenena, bila Roho wa Bwana hatutaweza. Kwa hivyo ni ombi letu ya kwamba Roho Mtakatifu wa